Kaze aelezea sababu ya kumpa nafasi Waziri Junior aliyeiua KMC. Mashabiki watumia matukio ya MORRISON kuhoji penalti ya Yanga dhidi ya KMC. Upande wa habari za kimataifa, sababu ya corona, serikali ya Italia yamchunguza Ronaldo, huku kocha Koeman wa FC Barcelona akilia VAR inawakaushia.
Wakati wa michezo, wakati wa soka chap chap, utakuwa na mimi Saleh Ali Jembe pamoja na Irene Kilango ambaye atakusomea habari za kimataifa, na nikukumbushe kuhusiana na wadhamini wetu Mkwabi Supermarket, Binsum Tires pamoja na gazeti la Champion. Moja kwa moja tunakwenda kuanza kwenye habari, lakini tuseme nyuma ya kamera, asante sana Robert Asgard maarufu kama Shemeji, na tunakwenda kuanza habari zetu za kitaifa tukianza na Yanga ambao nao mwendo wao unaonekana kuwa mzuri baada ya kuibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya KMC wakicheza ugenini kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze amesema ataendelea kumpa nafasi mshambuliaji wake Kinda Waziri Junior ambaye jana alifunga bao lililowezesha Yanga kufanya vizuri katika mechi hiyo ya ugenini. Kaze raia wa Burundi amesema Junior ni kati ya wachezaji wanaojituma sana mazoezini, lakini ameona anajituma sana atakapompa nafasi kwa sababu ameonyesha hivyo, ikiwa ni pamoja na kufunga bao. Wakati akimpa nafasi kwa mara ya kwanza, Junior amemuonyesha Kaze kwamba alikuwa akistahili nafasi hiyo baada ya kuifunga bao la pili ambalo liliwezesha Yanga kuibuka na ushindi baada ya kuwa nyuma kwa bao moja lililofungwa na Kabunda na kuifanya KMC kutangulia, lakini baadaye Yanga ilifanikiwa kusawazisha kupitia Tuisila Kisinda kwa mkwaju wa penalty kabla ya Junior kumalizia bao hilo na kujinasibu kwamba yeye ndio mfalme wa CCM Kirumba kwa sababu alikuwa akifanya vizuri wakati akiwa na Mbao FC kwa kufunga mabao kadhaa. Junior amejivunia kwamba yeye ni mfalme wa CCM Kirumba, lakini akisema amefanikiwa kufunga bao la 34 katika mechi 60 za Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo sasa anaitumikia Yanga ikiwa ni mara yake ya kwanza anapata nafasi hiyo. Stori ya pili ni kuhusiana na penalti ambao walipata Yanga katika mechi hiyo hiyo ya KMC. Mashabiki wengi wamekuwa wakiendesha mjadala mitandaoni na gumzo kubwa ni kuhusiana na penalti hiyo, wengi wakiwa wanaifananisha na baadhi ya matukio yaliyotokea katika mechi kati ya Simba dhidi ya Prisons, Simba wakiwa ugenini kwenye uwanja wa Mandela mjini Sumbawanga. Mashabiki hao wamesema wing wa Simba ambaye ni kiungo mshambuliaji wa timu hiyo raia wa Ghana Bernard Morrison alifanyiwa matukio mengi yaliyoonyesha kwamba mwamuzi Lawi alipaswa kutoa penati, lakini haikuwa hivyo, na wakisema kwamba penati ambayo alipewa Yanga ilikuwa nyepesi sana kwa sababu mshambuliaji wao raia wa Ghana Mike Sarpong alijiangusha na kumshawishi mwamuzi huyo kutoa penati hiyo nyepesi ambayo ilisaidia Yanga kurejea mchezoni baada ya kufunga bao la kusawazisha kupitia Tuisila Kisinda. Kwa upande wa mashabiki hao wameita penati hiyo ni nyepesi, wakisisitiza kuwa haikustahili, na wengi wao wakiendelea kusema kwamba Yanga inabebwa. Msemo huo umeendelea mitandaoni, lakini kocha wa KMC Habib Kondo amesisitiza kwamba penati hiyo haikuwa ya haki na wao wanaamini kabisa Yanga baada ya penati hiyo waliweza kurejea mchezoni na baadaye kuwashinda, huku akisisitiza bao la pili walofunga Yanga kupitia Waziri Junior lilikuwa ni bao safi kabisa na hawana malalamiko nalo. Mjadala huo umeendelea mpaka sasa katika mitandao ya wapenda soka wakiendelea kuchambua, wengine wakisema ilikuwa ni penati halali na wengine wakiendelea kusisitiza kwamba penati hiyo ilikuwa ni nyepesi sana na Yanga hawakustahili kupewa. Tunaendelea kuachia wapenda mpira kwa sababu wana nafasi ya kuendelea na mijadala. Sisi kupitia uchambuzi wetu leo tutapata nafasi kidogo ya kuchambua penati hiyo kama ilikuwa ni kweli au si kweli, na tutaona itakavyokuwa. Huu ndio mwisho wa habari za kitaifa, na sasa tunakwenda katika habari za kimataifa moja kwa moja na kupeleka kwa Irene Kilango.
Na baada ya mechi ya El Clasico, kocha mkuu wa FC Barcelona amesema kuwa VAR imekuwa mpinzani wao katika La Liga. Koeman raia wa Uholanzi amesema mfumo huo wa kiki makosa katika soka umekuwa ukiwaandama na kusababisha uamuzi usio sahihi dhidi yao. Beki huyo wa zamani wa Barcelona amesema katika mechi ya El Clasico dhidi ya Real Madrid, VAR iliwaadhibu katika kosa ambalo anaamini Sergio Ramos hakufanywa lolote.
Katika mechi hiyo maarufu zaidi duniani, Barcelona walikubali kipigo cha 3-1 dhidi ya Madrid chini ya kocha mkuu Zinedine Zidane. Koeman amesema takriban mechi 5 VAR imekuwa haiwatendei haki na walistahili kupata penalti dhidi ya Sevilla baada ya Messi kufanyiwa madhambi, lakini haikuwa hivyo. Koeman ameendelea kusisitiza kuwa mechi yao dhidi ya Getafe mchezaji wao alistahili kulambwa kadi nyekundu, lakini VAR kama ilimpendelea. Nyota wa Juventus Cristiano Ronaldo anafanyiwa uchunguzi na serikali ya Italia kwa madai ya kuvunja sheria za kiusalama kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19. Ronaldo amepatikana na ugonjwa huo wa COVID-19 na serikali ya Italia inaangalia kama alivunja sheria hizo za kiusalama wa afya wakati akirejea Italia kutokea Ureno. Waziri wa michezo wa Italia Vincenzo Spadafora amesisitiza swala hilo la uchunguzi, lakini Ronaldo kupitia mitandao yake ya kijamii amejibu na kusema kuwa alifuata sheria zote za kiafya. Ronaldo alipatikana na corona alipokwenda kuitumikia Ureno na aliamua kurejea Italia akitumia ndege ya wagonjwa. Ronaldo amesisitiza kuwa alipotua Turin hakuonana na mtu yoyote na hata nyumbani kwake anaishi gorofani mahala ambako haonani na mtu yoyote. Na klabu ya Juventus imemtetea Ronaldo na kusema alifuata taratibu zote za kiusalama wa afya na hakuwa na tatizo kama alivyosema waziri wa michezo wa Italia. Na huo ndio mwisho wa soka chap chap kimataifa, lakini kabla ya hapo ni kuache na udambu dambu ambako kwa siku ya leo mwanasoka mkongwe wa nchini Brazil Pele alijipatia jina hilo maarufu lenye maana ya vidole sita miguuni kwake. Jina hilo lenye maana ya Kibrazil ama Kireno likimaanisha vidole sita katika kila mguu. Lakini hilo limekuwa jina kubwa kwake zaidi ya lile jina lake ambalo alizaliwa nalo ambalo ni Edson Arantes de Nascimento. Na huo ndio mwisho wa soka chap chap kimataifa. Turejee kwake Saleh Ali Jembe.
Shukran Irene, ni mambo mazuri hiyo kuhusiana na Pele. Anasema de Nascimento, huyu mtu ndio anaaminika kuwa mtu maarufu zaidi kwenye mpira duniani, lakini wataalamu wa mambo wanasema jina maarufu zaidi kuliko yote ambalo limetamkwa mara nyingi zaidi ni la Muhammad Ali. Huyu ni boxer maarufu zaidi kuliko wote duniani, lakini kwenye mpira tunamzungumzia Pele, wenyewe wanasema Pele, na katika muziki tunamzungumzia Michael Jackson. Kuna hawa watu wenye mambo yao haya. Lakini kuhusiana na katika habari za kimataifa ambazo zimesomwa na Irene, ni hiyo issue ya Ronaldo ndio imenifurahisha kwamba serikali inafanya uchunguzi, lakini yeye mwenyewe anasema alifuata taratibu zote za afya, na unaona wenzetu jinsi wanavyoendelea kusumbuka na ugonjwa huu wa corona. Tuseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu sisi mambo hapa yanakwenda vizuri, lakini Ronaldo alionekana kwamba ana corona akiwa ameenda kuitumikia timu yake ya taifa ya Ureno. Kama hivyo unaona amerudi na ambulance kwa maana ya ndege ile, na anasema hajamuona mtu yoyote kwenye jengo lake ile pale anapoishi. Yeye anakaa juu, familia yake huku watoto wote wanakaa chini, hawaonani naye, na kuna watu wa afya pale wakiendelea kulifanyia kazi. Lakini pia swala jingine kama umeona Irene hapa amezungumzia kuhusiana na VAR. Kocha Koeman anaonekana kabisa kuwa anachukizwa na anasema VAR inawakaushia wao ikifanya mambo yake ndio kama hivi inaibana Barcelona. Bado kidogo kuna utata mwingi sana kuhusiana na VAR kwa sababu mwisho kabisa hata yenyewe bado inaendeshwa na wanadamu wale waamuzi ambao wanakuwa wanakaa kule ndani. Kwa kuna wakati anaweza kaamua sahihi au akaamua si sahihi, ingawa ni teknolojia, lakini ni swala la kujifunza. Mwisho tukirudi kwenye penalties, ilikuwa penalty au sio penalty? Ukiangalia mjadala huu ni mrefu na umekuwa mpana. Na mimi nisingependa kufananisha na ule wa Simba kwa sababu ulishapita, lakini tukijikita hapa hapa kwenye hii mechi ya KMC inaonekana kabisa asilimia kubwa sana ya watu wameilalamikia hii penalty. Mimi naamini ilikuwa ina walakini na mwamuzi hakupaswa kuitoa penalty ile kwa sababu ukiona hakuoneshi ile mvuto wa nguvu ambayo alipata Sarpong umlazimisha yeye kuanguka, na unaona kabisa kuna ile hali fulani ya kujiangusha ambayo naweza kusema amemshawishi mwamuzi au mwamuzi mwenyewe pia hakuwa makini kufikia kuamua kuchukua uamuzi huo. Kwa hiyo imeshatoka, tunakwenda sasa kuangalia mambo mengine, na nilifikiri kwenye mpira mijadala inaruhusiwa, lakini pia kupiga hatua kuachana hicho kitu pia inaruhusiwa. Na hii nafikiri ndio mazungumzo au uchambuzi wetu mfupi kuhusiana na soka chap chap. Na baada ya hapa tutakuwa na kitu kingine zaidi ya kusema. Tunatoa pole kwa wenzetu wa TBC kutokana na msiba wa Elisha Elia. Sisi kupitia hapa Soka Chap Chap, lakini Global TV Online, Global Publishers kwa ujumla pamoja na Global Group, tunaamini kabisa wanasema mwisho wake Elia ulikuwa umefika, ni kazi ya Mungu na haina makosa, lakini bado tunaendelea kuona wenzetu kuomboleza msiba huu wa wanahabari, lakini wa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu Elisha Elia ni kati ya watu ambao mchango wake kwenye masuala ya habari na mchango wake kwa taifa la Tanzania unajulikana. Kwa hiyo tumuombee Mungu ampokee na kumlaza mahali pema peponi. Baada ya hapo niseme namshukuru Irene Kilango ambaye tulikuwa naye, Robert Asgard nyuma ya kamera, sisi tunamuita shemeji, na ulikuwa na mimi Saleh Ali Jembe, na kuaga kwa kuambia tunawashukuru wadhamini wetu Binsloom Tires, Kwabi Supermarket pamoja na gazeti la Champion. Mpaka wakati mwingine mambo yatakapokuwa chap chap, tutakutana hapa chap chap.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.